Katika faida ya hadithi hii ni kwamba familia za salafu salihi hawakuwepo mazuzu. Ahli katika lugha ya Kiarabu ni mke na watoto. Kwa huyu Sumayyu baada ya kusikia hadithi hii akaenda kuwasimulia watu wa nini wa nyumbani kwake ambaye ni mke na watoto, wakamwambia umekosea. Sawa, fanya nini? Umekosea. Sawa sawa, ni hivi na hivi na hivi. Mke wewe, mke wako hani hamna wake. Wale waliooa wake zao wanajua hivi, jana mke zuzu halijui chochote. Na ndio maana huwa nawaambia vijana, mnapokwenda kuoa pia inabidi uangalie kiwango cha mwanamke kwenye dini yake. Haya masa kama nitamsalafisha, utasalafishwa wewe, shauri zako. Unakwenda kuoa mwanamke kaida hajui, kaida hajui. Kwa nini wamuoa mwanamke wa sampuli hiyo? Yaani ndio masi kukaa chumbani sasa. Haya, alif ana miaka 18, alif. Tafuta mwanamke ambaye anajua kusoma Qur'an. Mwanamke ambaye anajua kusoma Qur'an ana athari kwa watoto. Sawa? Ana uwezo wa kuwasomesha watoto wake na kuwarekebisha. Hapana, usisome hivyo. Sio wewe mke wako watoto wakisoma Qur'ani hajui watoto wanasoma nini, wakikosea wala hawezi kuwarekebisha. Mjinga, hakuna mjinga kama yeye. Allah tufanyie wepesi. Allah atufanyie wepesi. Haya, tuendelee, tusiwaseme sana hawa wanawake, huenda wachumba zenu ndio hao hao mazuzu sasa, na ndio ushampenda. Ni haramu kumuoa? Sio haramu, hii inafaa kumuoa. Huenda akawa ni msimamizi mzuri kwa watoto, kwa sababu wanawake wanatofautiana. Kuna wanawake wanajua kusimamia watoto, yaani ukimwambia hivi, mtoto wangu ikifika saa 2 au ishalala, sitaki nirudi hapa saa 3 watoto bado hawajalala, wameshakula, wameshaoga, wameshalala. Basi ukimwambia hivyo anatekeleza. Yaani ile nidhamu ya kusimamia watoto anaijua vizuri kabisa. Watoto anawaandaa vizuri kwenda madrasa, anathamini jambo la dini, anawapatiliza katika jambo la dini yao. Wako wanawake sampuli hiyo, na wala hawajasoma dini, ile dini anaithamini. Wako wanawake sampuli hiyo. Allah awajalie muwapate, na sisi pia tujalie tuwapate kwa hiyo nafasi zilizobakia. Na kuna mwanamke mwingine haipatilizi kabisa, udaku, vikoba ndiyo shughuli yake. Hajui mtoto kaswali, hajui mtoto akasoma Qur'ani, adhkari za asubuhi na jioni. Wallahi hili dude hili ukiwa nalo ndani ya nyumba, hey, utajuta wewe, utajuta nakwambia. Hakuna mtihani mbaya Allah imekutahini kama kukupa mwanamke kilaza. Ukipewa mwanamke kilaza ndani ya nyumba yako, wallahi ni mtihani mmoja mkubwa mno umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tufanyie wepesi. Wanawake vilaza wanazeesha,